Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi chako ukipendacho. Somo letu la leo ni malezi. Tunasoma katika Timotheo wa pili 3 na lile fungu la kwanza linasema, lakini ufahamu neno hili, siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Ukisoma katika dalili zilizoonyeshwa ndani ya Biblia za nyakati za mwisho, ni hakika kwamba hizi ni nyakati za mwisho tunazoishi. Dalili zote nyingi zinaendelea kutokea: vita, matetesi ya vita, watu kujipenda wenyewe, watu kupenda fedha, watu kukosa kuwa na adabu, upendo wa wengi kupoa, na kila dalili zote hizo zimeendelea kutokea. Sasa basi, katika kitu kinachoendelea sasa hivi ulimwenguni, habari ya mmomonyoko wa maadili unaoendelea sasa, Tanzania tumeshtuka kana kwamba ni kitu kigeni, lakini nataka nikwambie ya kwamba si kitu kigeni. Tunasoma katika kitabu cha Warumi, Warumi 1, nasoma kuanzia lile fungu la 24. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba aliyehimidiwa milele. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyopasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa mbaya, wamejawa usuda na uuaji na fitina na hadaa hizo. Kumbe katika siku hizi za mwisho hayo yote yalitabiriwa. Na habari hii inayoendelea sasa ya wanaume na wanawake kubadili matumizi yao ya asili haikuanza leo. Yalikuwa. Ina maana kwamba tangu mwanadamu alipoasi, tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tuko na mfano wa Mungu. Mwanadamu alipochagua kumkataa Mungu, tangu hapo duniani kuna makundi mawili ya watu. Kuna wema na waovu. Na vita kubwa duniani, vita kubwa kuliko yote, ni vita ya wema na uovu inayoendelea sasa. Wema na ubaya ndio tu kinachoendelea ulimwenguni. Sasa tunaficha wapi watoto? Tunafanyaje? Katika habari za Lutu tunajifunza ya kwamba wakati ule wa Lutu haya mambo yalikuwepo sana tu, na hata malaika waliotumwa kupeleka taarifa, hawa watu walitaka kuwabaka na kuwalawiti, mpaka Lutu mtu wa Mungu akatoka nje ya mlango wake akawaambia, jamani, sivyo, mimi hapa ninao mabinti wawili wasiomjua mume. Na hapa kuna somo zuri sana. Katika dunia ile iliyoharibika, bado Lutu alikuwa na mabinti wawili wakiwa bado mabikira. Inaleta faraja kwamba katika kizazi hiki kilichoharibika bado watoto wako wanaweza wakawa salama. Ikiwa watoto wa Lutu walikuwa salama, wako na wangu pia wacha Mungu, watoto wetu watakuwa salama. Na ndio maana ukisikiliza masomo yangu mengi ya miaka ya nyuma, nilikuwa nafundisha hiki kitu sana, kwamba usilaze watoto wako pamoja na wageni, usilaze watoto wako wakubwa na wadogo. Hapana. Maana yake ilikuwa ni hiyo. Sasa hawa watu wametengenezwa, amekuwa akijikuta yuko hivyo tangu mtoto, lakini wale wanaowatengeneza wapo. Hawa watu wana wateja, wateja wao ni wale watu wenye pesa. Hawa watu wapi? Nichukue nafasi hii kuwakumbusha walimu wa shule ya msingi na sekondari, huko nako tumevamiwa. Viko vitaasisi eti vinafundisha watoto wetu. Wazazi, mama na baba na walezi, usikubali mtoto wako eti anachukuliwa na watu anaenda kufundishwa eti kujitambua. Ikiwa wewe baba yake na mama yake, wewe na mlezi umeshindwa kumfundisha ajitambue, mtu mwingine atamfundisha nini ajitambue? Kule kanisani na Misikitini ikiwa hawafundishi kujitambua, hivyo vitaasisi ndio vitafundisha kujitambua. Angalia ni kujitambua gani anakofundishwa mtoto wako. Ni waombe serikali, kuna mahali kuna kulegea. Ngoja nikupe huu mfano. Mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa, lakini wanaohusika na kukomesha na kusimamia wapo na wamekaa kimya. Ngoja nikupe huu mfano. Kuna klipu ilizunguka ya watoto wa primary na nasari, tena vile vya chini vile, yale madarasa ya chini kabisa, wanaimba kwenye basi wimbo wa ajabu. Nilisikia mimi mwenyewe na masikio yangu ya kwamba hizo nyimbo zisipigwe kwenye gari. Ha? Solution sio nyimbo hiyo isipigwe kwenye gari, isipigwe popote, ipigwe marufuku. Ninakumbuka mimi wakati nakuwa, marehemu Dr. Remmy Ongala aliimba wimbo unaitwa Mambo Bado. Ukiusikiliza ule wimbo haraka haraka, wala hutagundua ubaya wake. Lakini kwa kuwa viongozi wa wakati huo walikuwa wenye akili zenye akili, waligundua kwamba kuna mahali kuna mushkeli, wakaupiga marufuku huo wimbo na hausikiki mahali popote. Leo nyimbo za Tanzania, nyimbo zetu ni za matusi, ni nyimbo za ajabu. Unapopanda basi kusafiri, nyimbo unazosikiliza unatamani uzibe masikio, haiwezekani. Unapopanda daladala, mahali popote, nyimbo zetu ni za matusi. Wasanii wa sasa hawaimbi nyimbo za kujenga kama za zamani walizokuwa wanaimba, nyimbo zinazoadilisha, nyimbo za maadili. Sasa hivi nyimbo zote zinaelekeza ngono. Hebu tugeukie hizo nyimbo, nyimbo zilizojaa matusi. Ni kweli tuliookoka hatusikilizi, lakini je, wale wanaosikiliza hizo nyimbo ni lazima wasikilize nyimbo za matusi? Wasanii hamuwezi mkaimba nyimbo zenye kujenga, hamuwezi. Ngoja nikukumbushe kitu. Kuna maisha baada ya haya maisha ya duniani. Kuna maisha ya utu uzima baada ya maisha ya ujana. Utakapokuwa mtu mzima, unafikiri hizo nyimbo zitakufaa tena? Unafikiri utakapokuwa babu, na sasa nyimbo zinazoimbwa ndizo hizo za wewe ukiwa mvulana ndio uliimba hizo nyimbo, utajisikiaje? Kulaani kizazi baada ya kizazi. Hizi nyimbo zinaishi, na kama nyimbo zinaishi, ina maana utakuwa unalaani kizazi baada ya kizazi. Na unajua wewe kitakachokutokea. Maandiko matakatifu, neno la Mungu lililotukuka sana, Biblia ambayo ni pumzi ya Mungu ndani yake ipo, inasema Mungu anawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao. Ndio kusema unalaani kizazi chako mpaka cha nne. Kwa nini msiimbe vizuri kama wenzenu nyimbo walizoimba? Hebu sikilizeni Zilipendwa. Maneno unasikiliza na baba mkwe, unasikiliza na mama mkwe, unasikiliza na watoto wako, wala hazina ubaya wowote. Lakini sasa hivi nyimbo nyingi ni za matusi. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mpoto Mrisho, sijui kuna wengine, lakini huyu namjua zaidi. Anaimba nyimbo za maana, zinaongea kitu. Anaimba kwa usanii hasa, kwa elimu ya juu ambayo anazungumza maneno ya maana. Kwa nini ninyi wengine mnazungumza matusi tu? Hebu aliyepewa dhamana, waliopewa dhamana hii, kwa nini wasisikilize wimbo kwanza ndio utoke? Nilisikiliza mwenyewe kitoto jana tarehe 25 mwezi wa 4. Nilikuwa mahali ninanunua vitu. Mtoto kama yuko ile nasari tu ile, anaimba anasifia nani tamu nani tamu. Sasa kama huyu mtoto anasema hiyo tamu na amesikiliza na watu wazima wanaimba, atatafuta na yeye aonje. Siku moja nilipanda daladala, nikamwambia dereva, hivi usikie hayo matusi yanakubariki nini? Hebu zima. Kuna namna huwezi ukajificha kuzisikiliza. Ni kweli hatusikilizi nyumbani. Watu wa Mungu waliookoka hawasikilizi nyumbani, lakini hawana visiwa vya kujificha. Wanapanda magari ya umma, wanaenda kwenye mikusanyiko, watakwenda hata kwenye harusi, kwenye sherehe mbalimbali, nyimbo zinapigwa hizo, huwezi hata kuzisikiliza na mtu wa heshima mbele yako. Wapendwa, hatujachelewa. Sisi kama taifa tunaweza kurudi nyuma na kuanza tena upya. Mungu amelibariki sana taifa la Tanzania. Tumebarikiwa kwa kweli. Tuna kila aina, tuna vitu vingi vya thamani.
Tuna madini, tuna mbuga za wanyama nyingi, tuna ardhi nzuri yenye rutuba ambayo hata hatujamaliza kuitumia. Tuna watu wenye akili zenye akili, bado hatujafika huko. Tunaweza tukarudi. Tusiangalie pale tulipoangukia, tukaangalie tulikojikwaa. Tusiangalie kwamba mashoga ni wengi, hapana. Turudi tuangalie ni wapi tunakokosea, mashoga wanatengenezwa. Tungezungumza vizuri na hawa mashoga na hao wasagaji, sijui wasagaji, sijui wasagwaji, sijui, ili watueleze wanaowatumia ni nani. Hao ndio wabaya wetu. Mimi sina shida na shoga hata kidogo. Nina shida na huyo anayemtumia, huyo anayemfanya kuwa huyo shoga, huyo ndiye mimi nina shida na yeye. Na Mungu wa mbinguni, wale watu ambao wameingia kwenye hiyo shida na wanatamani kutoka, Mungu anao uwezo wa kukuumba tena upya, wa kukubadilisha, wa kukurudisha. Kama ulikuwa mwanaume uwe mwanaume, kama ulikuwa mwanamke uwe mwanamke. Nenda kwa watu wa Mungu wakusaidie. Tafuta makanisa ya kweli, nenda kwa watu wa Mungu wakusaidie. Nenda mahali ambapo patakuwa salama. Ninaposema mahali salama, angalia shehe mwenye maadili yake, angalia wachungaji wa kweli wenye maadili yao, mapadri wa kweli wenye maadili yao. Nenda, watakusaidia. Nitafute, tutakusaidia. Tutamwambia Mungu kwa ajili yako, na Mungu atakutengeneza tena upya. Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana. Nataka nikutie moyo, uwe na moyo mkuu. Mungu wako anakupenda, na Yesu alikufa kwa ajili yako. Alikufa kwa sababu ya mambo hayo. Yeye mwenyewe anasema hakuwafia wema, aliwafia wadhambi kama wewe. Uwe na moyo mkuu. Hata sasa moyoni mwambie Mungu akusamehe, mwambie akuumbe tena upya. Tafuta msaada wa kisaikolojia, wa kiroho na wa kimwili utaupata, na hata wa kiuchumi utaupata, ili urudi tena kuwa mtu mwema. Mungu akubariki unapotafakari maneno haya. Serikali, tunao uwezo wa kusaidia hawa watu warudi tena na wewe watu wema kwenye jamii. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina.